Hello Tanzania, ninakusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kazi iendelee. Leo nipo katika shule ya sekondari British inayopatikana Mwenge, Dar es Salaam, shule ambayo inajihusisha na kutoa elimu ya QT kwa mwaka mmoja, lakini pia inatoa elimu kwa wale ambao wanataka kulisiti, walifeli kidato cha nne, unapata nafasi pia ya kulisiti masomo yako na kuweza kuendelea mbele, lakini pia inajihusisha na kutoa elimu ya kidato cha tano na cha sita ndani ya mwaka mmoja, tayari unakuwa umesoma level ile ya advance. Nataka nikushirikishe mambo matatu ambayo ukifika British yatakushangaza kabisa, kitu ambacho katika vituo vingine ni nadra sana kuweza kuvikuta. Kitu cha kwanza, shule ya British inatumia mfumo wa ufundishaji kwa njia ya kielektroniki, yaani kwa kutumia kifaa kinachoitwa projector, kifaa ambacho kinamrahisishia mwalimu kudisplay au kuonesha notes ubaoni na wanafunzi wakapata nafasi nzuri ya kuona na kuandika kwa haraka kuliko kuweza kupoteza muda wa kuweza kuandika ubaoni na hatimaye ukajikuta wanafunzi wanachukua muda mwingi sana kuandika na hatimaye kuchelewesha kumaliza topiki zao kwa wakati. Hiki ni kitu ambacho ni cha tofauti sana. Kila darasa ukifika hapa British School unakuta imefungwa projector na wanafunzi wanafurahia, na unakuta kwa muda mfupi tu mwalimu amekava, amemaliza topiki yake hiyo na kuingia topiki nyingine, na kitu ambacho kinasaidia ongezeko kubwa la ufaulu wa wanafunzi kuwa mkubwa sana. Lakini kitu kingine ambacho ukifika British kitakushangaza ni matumizi au uwepo wa ulinzi imara, nikiwa na maana ya kwamba uwepo wa CCTV kamera. CCTV kamera zimefungwa madarasani na zimefungwa katika ofisi zote British School. Hii ni katika kusaidia ulinzi wa wanafunzi wenyewe, lakini pia na kuhakikisha usalama wa mali zao, nikiwa namaanisha madaftari, vitabu na vitu vingine ambavyo vinakuwa vinapatikana mahali hapa, na hata mgeni yeyote ambaye anakuwa akifika British School tayari anaweza kutambulika kwa haraka, na kama kunakuwa kuna chochote ambacho ni kibaya kinapangwa kuweza kufanyika, kwa sababu ya uwepo wa CCTV kamera inahakikisha usalama wa walimu, usalama wa wanafunzi, usalama wa wafanyakazi wote wa British, hali ambayo inawafanya wazazi na wanafunzi wengi kuipenda British na kuja kujiunga kuwa miongoni mwa wanafunzi wa British. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho ningetamani nikushirikishe muda huu kuhusiana na British School, ni mambo mengi, lakini cha tatu ni uwepo wa kumtanguliza Mungu, nikiwa na maana ya kwamba British School ni shule ambayo inamtanguliza Mungu kwa kila jambo. Wameweka muda maalum kwa ajili ya ibada ambapo wanafunzi wote wanapata fursa ya kuweza kushiriki ibada na kujifunza maneno ya Mungu na kujifunza habari za Mungu, na hii imeendelea kuwajenga wanafunzi kitabia, imeendelea kuwajenga na kuwabadilisha wanafunzi ambao walikuja mahali hapa wakiwa hawako katika mazingira mazuri, wana tabia mbaya, wana mienendo mibaya, lakini kwa kuwa wanamtanguliza Mungu mbele, imewapa nafasi kubwa sana ya kubadilisha wengi. Na nimeweza kukutana na baadhi ya wanafunzi ambao walikuja mahali hapo, wengine wakiwa wanavuta bangi, wengine wakiwa wanavuta sigara, wengine wakiwa wanakunywa pombe na vilevi vya aina mbalimbali. Lakini kwa kupitia uwepo wa vipindi kama hivyo vya Mungu vimeweza kuwabadilisha kwa sehemu kubwa sana, na wazazi wengi wameendelea kuifurahia British, wanaendelea kuipenda. Nipende kukukaribisha wewe ambaye unanitizama muda huu na masaa haya. Unaweza ukasema haya ninayoyazungumza ni ya kweli au si kweli? Huo ndio ukweli, na nikuombe tu uweze kufika British School ujionee kwa macho yako hiki ambacho ninakizungumza ya kwamba ni kweli na ni hakika. Karibu British School, shule ambayo inapatikana Mwenge jijini Dar es Salaam, kituo cha ITV, na unaweza ukatupata kwa namba ambazo zinapita hapo chini ya skrini yako, ukaweza kupiga na ukaweza kuhudumiwa. Karibu sana British School, wako Godfrey Juma kutoka British. Thank you.